Wana Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini. Katika mwezi wa kwanza watu wakakaa Kadeshi. Miriamu akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakasema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona umewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga, wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa ile fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya Bwana, mbele ya mwamba, sorry. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tutawatokezea maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao.
Amen. Baba Mtakatifu, wewe ni mwema siku zote. Wewe ni baba yetu. Hakuna namna yoyote tutaweza kusema ya kwamba hatukufahamu, hatukujui. Tumeona mpaka vitu ambavyo hatuwezi kuvitengeneza wenyewe. Tukiona nyota, tukiona mwezi, tukiona milima, tukiona bahari, tukiona wanyama walio baharini, tukiona chochote, tukijiona sisi wenyewe, tunajua ya kwamba wewe Mungu upo, maana hatungeweza kujitengeneza wenyewe. Ni wewe umetuumba ukatuweka kwenye dunia hii, na tutaendelea kuwapo kwa sababu unalo kusudi na maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli linaitwa taifa la Mungu. Ni watu walianza tu wachache wachache. Alianza Israeli mwenyewe ambaye ni Yakobo, akazaa watoto wake, akazaa na Yusufu, wakaondoka, kukawa na njaa kwenye nchi yao. Wakati huo kulipokuwa na njaa, kwa bahati nzuri Yusufu mtoto wao ambaye walikuwa wamemuuza kwa Waishmaeli akawa hayuko tena nao, akawa amekwenda Misri. Sasa njaa ilipotokea mahali walipokuwa wana wa Israeli, yani watoto wa Yakobo waliokuwa 11 kwa wakati huo, wakaenda Misri ili kwenda kutafuta chakula. Kukitokea njaa, mnaangalia ni wapi? Je, hata hapa ingekuwa ni hapa hapa, labda tungeenda tuseme Zambia kuna mahindi, au tunasema Kenya kuna mchele, au mnaangalia mahali nchi nyingine kwamba ni wapi tutakwenda kuponea. Kwa hiyo wale vijana wakaondoka Waende kununua chakula kwenye hiyo nchi, kwa sababu walisikia huko kuna chakula. Sasa walipofika kule, kwa sababu yule Yusufu alikuwa ndugu yao na akawatambua, akawaweka wakae kwenye ile nchi. Sasa wale watoto ni watu waliobarikiwa. Sasa wakawa wamezaana, wakawa wengi, wakawa wengi mpaka watu wa Misri wakaogopa, wakasema hawa watu wana nguvu, wana nguvu, ni taifa ambalo mbona linaonyesha ni hodari, wakifanya kitu chao kinafanikiwa sana. Wakaona dawa ni kutafuta namna waue watoto wote wa kiume, ili kwamba unajua ukishaua mwanamume basi ni kwamba umeondoa uzao, hakuna tena watu, hakutakuwa na watu na hasa wa hilo kabila. Lakini bado kukawa na namna, wakaendelea kuzaana, wakawa wengi. Sasa ikabidi wafanywe watumwa kwenye hiyo nchi ya Misri. Wakawa watumwa, wakawa watumwa, wakawa wanateseka, wanateseka sana. Lakini bado wakaendelea tu kukaa. Lakini wakafikia mahali sasa roho ikawa, yani uchungu ukawapata, maana wamekaa kwenye hicho kifungo kwa miaka na wanateseka sana, wanafanya kazi ngumu. Biblia inasema wakawa wanafanya kazi ngumu sana. Na hiyo kazi ngumu, yule kiongozi wa nchi akaongeza akasema, si mlikuwa mnaletewa material ili mjenge, sasa hakuna kuleta tena hizo material, mtakuwa mnaenda kutafuta na bado mnaleta na bado mnajenga. Kwa hiyo wakawa wamelia mbele za Bwana mpaka Mungu, Biblia inasema akasikia kilio chao, akawaambia basi nitawatoa, na akawawekea kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Musa. Na Musa na yeye aliokolewa, angekuwa mtoto aliyeuawa, lakini Mungu alimuweka kwa kusudi. Kusudi la Mungu kwa Musa lilikuwa kwamba atawatoa wana wa Israeli mpaka afike nao nchi ya ahadi. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu kwa Musa. Sasa wakati wametembea wanatoka kwenye hiyo nchi kwenda kwenye hiyo nchi ya ahadi, ikatokea kitu kwamba wanapita mahali pabaya, yani wako pabaya, mara kumetokea vifo. Ni nchi ambayo kwanza ni jangwa. Jangwa sijawahi kuliona kwa macho, ni kitu nasoma, lakini ninavyoelewa ni mahali ni mchanga, ni mchanga. Ukipata sehemu cha maji ni kisehemu tu kidogo, lakini ujumla wake kabisa ni nchi ambayo ina michanga. Kwa hiyo ina maana na joto lake pia ni kubwa sana, kwa sababu na miti yake mahali ambapo pako hivyo, miti pia haiwezi kuwa mirefu, inakuwa ni miti tu midogo midogo. Sasa hawa watu wakaona hii tena ni shida nyingine. Tumetoka huku kwenye utumwa, lakini tunaingia tena kwenye, tuko kwenye hii safari, lakini mahali penyewe ni pabaya, hapana maji ya kunywa, hapaoti kitu chochote, hakuna kitu kinaota. Kuna sehemu nyingine kwenye nchi yetu ya Tanzania, yani nchi yetu ya Tanzania haifanani kila sehemu. Kuna sehemu nyingine ni kame kidogo, lakini kuna vitu fulani vinaota, na kuna sehemu nyingine ni baridi, kuna vitu vinaota. Sehemu nyingine ni joto, lakini kuna vitu vinaota. Hiyo sasa haioti chochote. Wakaona hapana, aliyesababisha haya yote, yani roho wakaumia kwenye nafsi zao kwamba mbona tunateseka namna hii, si ni bora tu tunge. Kuna wakati wa nyuma tena walishasema kwamba bora tungebaki kule kule Misri, tule matango tule matango, tule na kitunguu, vitunguu saumu. Walikumbuka pilau, naona maana ndio inawekwa vitunguu saumu. Tungebaki kule kuliko hii. Lakini sasa wako kwenye hiyo safari. Sasa walipokuwa wamelalamika hivyo, Musa ambaye ndio kiongozi akapewa maagizo, akaambiwa chukua kwanza, chukua fimbo, pili sema uambie huo mwamba utoe maji, alafu uwatokezee hao watu maji. Sasa juzi Jumatano tulifundishwa kwamba kuna dhambi mafungu mawili. Kuna fungu linaloitwa dhambi Ya commission na dhambi ya omission. Dhambi ya commission ni ile kwamba unatenda, yani umetenda, tumekuona kabisa umeiba na tumeona, umesema uongo, zote hizo sawa, eh? Si unazijua zote, ndio dhambi hizo, fungu hilo. Lakini kuna dhambi ya omission kwamba hukufanya, sawa, hii umefanya, lakini hii umeomit, hukufanya. Sasa kilichotokea kwa Musa ni kwamba alifanya hiyo dhambi inayoitwa ya omission, hakufanya lile agizo. Na mara nyingi hizi dhambi ambazo ndio hizi za kuonekana kama hizo za ameiba, ameoa nje ya ndoa, hizo tu zinaonekana na zinaonekana kama ni kubwa sana. Lakini hizi ambazo unapewa agizo alafu hulifanyi, ukiangalia matokeo ya kufanya hivyo huwa ni makubwa sana. Sasa Musa kilimpata kitu cha kwamba aliambiwa sema, uambie, uambie, uambie. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni mtu. Inakuwa kama vile ni mtu. Maana unajua mtu akikuona unaongea na jiwe, mwamba ni lijiwe likubwa. Sasa alafu unaliambia toa maji. Kwanza yeye atakuona kama labda wewe ndo una matatizo, lakini maadamu ni Mungu amesema uambie mwamba toa maji, toa maji. Usifanye hivyo. Maana usipofanya hivyo utafanya kwa njia yako na watu watapata kile walichotaka, lakini wewe ile hatima yako haitafika pale ilitakiwa. Ninasema hivi kwa sababu Musa alipochukua fimbo akapiga mara ya kwanza na mara ya pili, maji yalitoka mengi. Maji yalipotoka mengi, watu walikunywa. Lakini yeye Mungu alimsogeza akamwambia, kwa sababu ulinidharau. Ni kama Mungu alisema hivi, Ni kama alisema ulinidharau. Na hili jambo linakuwa ni baya kweli, yani kwamba umefikia mahali sasa umemdharau. Yaani unajua ukiambia fulani ananidharau, sana sana labda ni macho tu umeona akikuangalia kwa hapa hivi. Si ndio tunasema yule ananidharau, huwa ananiangalia kwa kipembeni pembeni hivi. Hiyo ndio sisi tunaona ni dharau. Lakini kumbe si, achana na hiyo. Kuna Mungu anaweza ukafanya kitu akaona umenidharau. Umenidharau kwa sababu hujafanya kile mimi nilichokuambia. Hujaona kwamba niliposema toa, sema na mwamba maji yatatoka, wewe ukaona ukipiga ndio yatatoka. Sasa ile Mungu inamfanya anajisikia kwamba huyu mtu haamini, haamini. Na kama huamini kitu ambacho, yani nikiwa siamini kabisa kwamba mama mchungaji anaponiambia hicho kitu nikifanye jinsi inavyotakiwa, maana yake ni kwamba nadharau maneno yake, yani siamini, kwa hiyo siwezi kuyashughulikia. Lakini sasa hiki ndicho kilichomtokea Musa, kwamba hakutenda kile kilichotakiwa, na hii ilisababisha yeye kutofikia hatima yake ya maisha yake ambayo Mungu alikuwa amemwekea kwamba atafika mpaka kule ambako wale wanakwenda. Sasa ninataka kusema nini katika jumla ya habari hii yote? Kwanza, tuchukulie mwamba kama aina ya maisha ambayo ni magumu sana. Biblia huwa inasema Yesu ni mwamba. Mnajua hilo, eh? Lakini inaposema Yesu ni mwamba, inaandika ile mwa kwa herufi kubwa kwamba Yesu ni mwamba. Haleluya, kwamba hatingishwi. Na ndio maana tunaambiwa jenga nyumba yako juu ya mwamba. Huyo mwamba huyo sasa ni Yesu. Haleluya. Lakini hapa haijaongelea mwamba ya herufi kubwa, Imeongelea mwamba kama kipingamizi kwenye maisha yako, kwamba mnakwenda mnakwenda, hakuna maji, hakuna nini, huku kuna mwamba. Sasa pale imesimama kama kitu ambacho kinakuzuia wewe usipate yale ambayo unatakiwa kupata, na kinasimama na ujasiri, na ujasiri, ndio maana kinaitwa mwamba. Na mimi huwa napenda kusikiliza mpira na wale watangazaji huwa ni wazuri, wanakufanya yani unaenjoy, unapata ladha, anakuambia mwamba huyo hapo, angalia mpira unavyomtii. Na kweli ukiangalia wanapiga picha kwenye miguu, unaona mpira, mtu anakwenda tu na mpira, anakwenda na mpira, basi unafurahi, unakuwa kama vile unakula sijui mua ile juice tamu. Sasa yani hiyo ni ile mtu ambaye anajua sana, yani anajua hicho kitu, akicheza hivi, akirudisha, akipiga hata kwa nyuma, goli litaenda litaingia. Ni mwamba. Sasa kuna mwamba, jambo ambalo linakupinga na lenyewe linasimama kwa staili mbaya, linakukwamisha, linakuzuia. Lakini siku hii ya leo nimesimama mahali hapa na wewe uko mahali hapa, wote sisi ni watumishi wa Mungu. Tutahakikisha siku hii ya leo kila kitu, kwa sababu mstari wa 8 hapa imesema kwamba uambie mwamba utoe maji yake. Yaani maana yake ni kwamba huko nyuma ya mwamba kuna maji. Kwa hiyo sema nao ili hayo maji yatoke. Sema na huo mwamba. Nimekwambia tuseme kwamba mwamba ni maisha magumu, inaitwa situation mbaya ambayo umepitia, hali mbaya ambayo umepitia kwenye maisha yako. Na kila mtu ana mtindo wake wa kupitia. Yaani kuna mwingine unaweza ukasema, yani mchungaji Mbise yeye amefika juu, ana gari, ana majumba, watoto wako huko na huko, lakini hatujui ana mahali gani ambapo amebana. Kila mtu ana mtindo fulani wa maisha ambao amekutana na ugumu mkubwa sana. Umesimama hapo kama lijiwe likubwa, lakini kumbe nyuma ya hilo jiwe kuna kitu kizuri, iko baraka ya Mungu. Fikiria kukosa maji ya kunywa, acha ya kuoga, acha ya kupikia, unywe tu utulize. Hata kule kuzimu naona wanatakaga maji. Ukikumbuka ile story ya yule tajiri, kumbe wanasikia kakiu, anataka tu kancha kakidole apate. Sasa kiu huwa inasumbua sana, hakuna maji ya kunywa, hakuna ya kuoga, hakuna ya kupikia, hakuna ya kufulia, hakuna. Utafanya nini? Haya, yani hakuna basi tunda tukiotesha hata tutakula maembe, hakuna, hakuna, hapana. Sasa hicho kinasimama kama limwamba fulani. Kila mtu hapa kwenye maisha yake kuna mambo magumu ambayo yamekuwa yakimpata. Unapita, unapita, lakini sasa ufanye nini? Tuko duniani, inafikia mahali unajitia moyo kwamba sasa ukisikia cha mwingine, wewe unaweza ukawa una limwamba lako hapo, alafu unakuja kusikia story ya mwingine unasema, heri mimi. Na ukishasema heri mimi, shetani anakaza pale kwako, anaona, kumbe nilikuwa sijakubana, anaongeza. Maana si umesema heri, kumbe umejikompea tu. Lakini wewe hicho hicho ambacho kinakupata, elewa kwamba siku hii ya leo ukisema nacho, hiyo situation mbaya, hiyo hali mbaya, hilo jambo libaya, kuchukiwa huko kwenye ndoa, wewe achana na kupiga. Unajua kuna saa kweli tunafikia hayo na tunafanya kwa mitindo yetu. Tunajua kabisa kwamba labda mke wangu ana majibu mabaya. Kwa hiyo sasa cha kufanya, ngoja ngoja tuchukue chupa tupu ya maji, alafu tuandike jina lake, alafu tufunge, yani tuifunge, yani tuamini kwamba huko ndio tumefunga huo mdomo wake. Kwa tunafunga, alafu weka uvunguni. Hata kaongee tena vibaya.
Hiyo ni njia yetu tumetumia. Inawezekana wala Mungu hayuko kwenye hilo. Una kazi ya kufunga jina la mtu, unaweka kwenye chupa, unaweka uvunguni. Akija kuombewa hapa, anaambiwa kuna mtu unaonekana umefungiwa mahali, yuko mtu ambaye sio mzuri. Sasa kumbe ni wewe ni mzuri, lakini ulifanya kamtindo ka ajabu, ukifikiri kwamba ukifunga kinywa kwa kufunga kwa imani hii chupa na kuweka huku uvunguni, yule mke ataongea vizuri. Hataongea vizuri, ndio atakazana, yaani atakuwa mjeuri. Unasema hebu naomba maji ya kunywa, ndio hiyo hapo. Hebu naomba nani nikaoge. Mbona kitanda sioni kuna shuka kabatini, na wewe cheki, hata wewe una mikono. Vipi, mbona naona unachuma nani, unachuma mboga asubuhi asubuhi, ni una njaa? Nina njaa, nina njaa. Umesikia mimi ni mtu wa njaa siku zote, kwetu ulinikuta nina njaa. Anakazana, inakaza kifungo kinakaza. Ehe, lakini kumbe ni laini. Tamka na hiyo situation. Huyo mke si ni mbaya, lakini kuna uzuri. Si uliuona uzuri kabla? Siku ile wakati tunachumbiana, si uliniona niko sawa? Kwani nilikuwa naongea vibaya? Nilikuwa siongei vibaya. Sasa kumbukia hiyo hayo maji kwamba mwamba, toa mke wangu, achia mke wangu anayeongea vizuri, achia mume wangu anayenitunza, achia mume wangu anayeniruhusu niende kazini, achia mke wangu, achia watoto wangu. Wewe mwamba, wewe mwamba, toa watoto wangu huko ulikuwaficha.